Taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa mkoa wa Tabora imefuatilia na kukagua utekelezaji wa miradi 26 ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya, maji na ujenzi, huku miradi hiyo ikigundulika kuwa na dosari. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa mkoa wa Tabora, Musa Chaulo, amesema kuwa miradi hiyo ilikuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5, huku hatua mbalimbali zikichukuliwa katika miradi hiyo.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tabora kwa kipindi cha Aprili 2022 hadi Juni 2022 imeendelea kutekeleza majukumu yake, ambapo mkazo mkubwa ulielekezwa kwenye ufuatiliaji wa miradi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa lengo la kubaini na kuondoa mianya ya rushwa kwenye utekelezaji wake. Utekelezaji wa majukumu hayo umefanyika kwa kuendelea kufanyia kazi malengo tuliyojiwekea kwa mwaka wa fedha 2021 2022 katika madawati ya uzuiaji rushwa, elimu kwa umma pamoja na uchunguzi. Uzuiaji rushwa. Katika dawati la uzuiaji rushwa, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tabora ilijielekeza kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kulingana na miongozo iliyotolewa na serikali kwa kuzingatia kuwa serikali imetoa fedha nyingi katika eneo hilo. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tabora ilifuatilia na kukagua utekelezaji wa jumla ya miradi 26 ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya, maji na ujenzi yenye thamani ya shilingi bilioni 5 23 milioni laki 4 28 175 73 elfu na senti 50.
Amesema TAKUKURU mkoa wa Tabora imeanzisha uchunguzi katika baadhi ya miradi ya maendeleo ili kubaini uwepo wa viashiria vya rushwa kwenye miradi hiyo, huku akitoa wito kwa jamii kuendelea kutoa taarifa za rushwa ili kukomesha vitendo hivyo kwa jamii.
Katika kipindi cha Aprili 2022 hadi Juni 2022, TAKUKURU mkoa wa Tabora imepokea jumla ya malalamiko 53 ambayo kati yake 42 yalikuwa na viashiria vya rushwa na 11 hayakuwa na viashiria vya rushwa. Malalamiko 42 yaliyokuwa na viashiria vya rushwa, uchunguzi wa kina unaendelea ili kukusanya ushahidi wa kutosha na wa kuthibitisha tuhuma za rushwa. Malalamiko 42 yaliyohusu rushwa yalihusu sekta zifuatazo: TAMISEMI tulipokea taarifa 31, afya tulipokea taarifa 1, polisi tulipokea taarifa 2, mahakama tulipokea taarifa 2, ujenzi tulipokea taarifa 2 na taasisi binafsi tulipokea taarifa 4. Malalamiko 11 ambayo hayakuhusu rushwa, walalamikaji walipewa ushauri na kuhamishiwa kwenye idara zingine kwa msaada zaidi. Katika kipindi hicho, majalada ya uchunguzi 19 uchunguzi wake umekamilika. Tumefungua kesi mpya 10 mahakamani. Majalada 7 yalipata kibali cha mwendesha mashtaka wa mkoa na jumla ya mashauri 26 yanaendelea mahakamani. Hakukuwa na kesi yoyote iliyoamuliwa. Mkakati wa Julai 2022 hadi Septemba 2022. TAKUKURU mkoa wa Tabora itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka katika mapambano dhidi ya rushwa.
Hata hivyo, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa mkoa wa Tabora, Musa Chaulo, amesema taasisi hiyo itaendelea kufanya ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kubaini na kuondoa mianya ya rushwa. Amosi Nega wa Uyui Digital.